Ni video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha maafisa wa kaunti ya Kajiado wakitumia nguvu kupita kiasi kuwafurusha wachuuzi. Tuliamua kufanya mahojiano na wakili Daktari Kanchory kuhusu swala hili. Kanchory aliyotaka serikali ya kaunti ya Kajiado kuwapa wafanyabiashara au nafasi badala ya kufanyia kazi.
Ile ya muhimu ni kwamba wanapoondolewa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wanapewa sehemu mbadala ambaye inaweza kufanya kazi ikizingatia afya na usalama yao.
Kanchory pia alikemea utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa maafisa hao.
Hatutaki kuona maafisa wa serikali wakituchukua sheria kwa mikono yao kuweza kutekeleza sheria. Makosa mbili haiwezi kuwa sawa.
Njia ya simu tulizungumza na Bwana Kamau ambaye ni mwaniaji wa kiti cha wakilishi wodi cha Kitengela. Bwana Kamau alikemea kitendo hicho cha kiunyama dhidi ya wachuuzi.
Manake wale watu wako pale hawana hata uniform, lakini ni watu ambao wanajulikana. Na ni vizuri watu wajue pia kuna personal culpability. Beyond ile kazi ambayo umepewa na county, kuna wewe personal culpability, manake hufai kutumia nguvu zaidi. Unakuta wanapiga watu, wanaiba vitu za watu. Kuna pia shinikizo ya kwamba kuna vitu za watu zimechomwa, chakula imeharibiwa. Ni vizuri uelewe ya kwamba beyond ile kazi umepewa na county ya enforcement, kuna kiwango ambacho hufai kupita. Hakuna sheria inaruhusu kupiga watu na miti ya jembe. Nafikiri uliona kuna watu walivamiwa pale, watu wawili, watu wanapigwa karibu ni kifo, karibu wauawe. Isipokuwa ni wananchi walifanya retaliation, wale magoons wakaweza kutoroka. Manake nikubalie tu niwaite goons ambao wameajiriwa na county. Manake sidhani kuna mtu yoyote ambaye ako na akili timamu anafanya kazi kwa county anaweza kuwa anapiga watu kwa kiasi kile. Ni makosa.
Bwana Kamau pia aliahidi kuwa sheria itachukua mkondo wake na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya maafisa hao.
Kuiangalia hiyo video nimepatia mawakili pia, tumekuwa na mkutano na president wa Law Society of Kenya kuhusu hiyo maneno na inaangaliwa kwa makini ili tuweze kuona ni vipi. Manake ni kweli mnyonge lazima ana haki pia yeye. Kila mtu ana haki zake na lazima pia haki zake ziweze kuangaliwa vilivyo, sio kupiga watu ni kama mabusu, kupiga watu ni kama wanyama. In the fullness of time, kila mmoja wao atakuwa na personal responsibility, personal culpability katika vitengo za sheria kwa hiyo mambo ama hiyo uhuni ambao wanafanyia wafanyabiashara.
Huku macho yote yakielekezwa kwa uongozi wa kaunti ya Kajiado, hatua atakazochukua dhidi ya dhulma za wafanyabiashara. Nikiripotia Top Prime Media kutoka Yukos, eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado, mimi ni Caleb Musyoki.